Sisi kama vyama vya siasa katika mambo ambayo mazuri anayoyafanya rais katika masuala ya kupambana na rushwa, katika kuhakikisha kwamba matumizi ya serikali yanakuwa ni matumizi mazuri, na vile vile kulinda rasilimali za nchi, kutumia vizuri rasilimali zetu na madini yetu, dhahabu yetu iweze kutusaidia sisi kama Watanzania wote. Sasa pale mazuri yanapotekelezwa, tulikuwa tukizungumzia swala zima la elimu iweze kuwa elimu ambayo watoto wote wana haki ya kupata elimu, na sasa elimu ya msingi na ya sekondari ada zimefutwa. Ni mambo ambayo ni mema, tuendelee na juhudi za kuweza kuboresha elimu yetu. Lakini pia jambo moja ambalo tumekubaliana na tunalisisitiza kwamba hii ni nchi yetu sote na sisi sote tuna Tanzania moja, tuweke mbele uzalendo wa kujenga nchi yetu iwe nchi ya amani, nchi ambayo itaendeshwa kwa misingi ya utawala bora na ujenzi wa demokrasia katika hali halisi ya Tanzania. Kwa hiyo tumezungumza mambo haya na mimi nimefarijika kumsikia pia akisisitiza swala zima la uchaguzi kwamba utakuwa huru na wa haki na wa amani. Kwa hiyo natoa wito tu kwa Watanzania kwa ujumla na hasa kwa wanachama wangu wa CUF, wanachama wetu wa CUF, tuweze kujipanga kushiriki katika uchaguzi kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki katika uchaguzi wa mwaka 2020.